Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Kuhani mkuu, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, uko na kundi, chunga kondoo. Kuhani mkuu,
Alama na ishara ya pendo.
Chunga kondoo.
Chimbuko ni
umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Alama na ishara ya pendo.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Henry Kibozi wa Jimbo Kuu Katoliki, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, wapendwa madekano mliopo hapa, maparoko na mapadri wote, watawa wa kike na wa kiume, makatekista pamoja na ndugu zangu waamini wote. Jubilei Rudi.
Amani na upendo.
Amani na upendo.
Jubilei Rudi.
Kwa namna pekee napenda kumkaribisha Mhashamu Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kwa ajili ya lengo kubwa moja tu, kufanya adhimisho la misa takatifu, kuadhimisha kama kiongozi wa misa takatifu, ambapo ni kilele cha jubilei ya miaka 50 ya parokia Mtakatifu Kizito Rudi. Safari yetu tulianza tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2024 na leo tunahitimisha kama kilele cha jubilei. Tunapohitimisha kama kilele cha jubilei, yapo mambo mengi tumeyafanya. Hivyo tutasikia katika taarifa yetu kutoka katika parokia yetu yale yote tuliyofanikiwa na yale tuliyoshindwa. Basi Baba Askofu msaidizi, na kukaribisha kwa ajili ya kutuongozea adhimisho la misa takatifu. Lakini kabla ya kuanza adhimisho la misa takatifu, tuungane na Wakristo wenzetu wenye nia zao mbalimbali za misa. Kwa namna pekee tuungane na Comfort Lewis anayemuombea marehemu Lewis Msilo. Vilevile tuungane na familia ya marehemu Katekista Damian Mbada, katekista wa kwanza wa parokia ya Rudi, kumwombea marehemu baba yao ambao ni Katekista Damian Mbada. Vilevile tuungane na Comfort Lewis anayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka anazomjalia leo anapofanya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Vilevile tuungane na makatekista wa misionari ambao wao kama familia ya makatekista wa misionari wanamshukuru Mungu kwa neema na utume wao wanaoendelea kufanya katika kanisa Katoliki. Wanamwomba Mungu awajalie nguvu, upendo, utii, amani na mshikamano. Baba Askofu msaidizi, na kualika sasa kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu.
Tukiongozwa na kutambua kuwa jubilei ya Rudi ni tunda la imani, imani ambayo wengi wameshiriki katika kuipanda, lakini pia wengi imeota kati yao, na wengine baadhi yao tunao hapa na wengine tunao. Tuna haki na sababu ya kuwashukuru wote walioileta mbegu hii ya imani, lakini pia na wote waliopokea mbegu hii ya imani. Nazidi kusali na kuwaombea heri na baraka katika utume wao wote waliopita katika parokia hii, wakiwa ni wachungaji au watawa, kwa huduma zao muhimu za kukuza mbegu ya imani. Tunawaombea pumziko la milele wale wote ambao wamepita hapa na hatunao katika uhalisia huu, lakini tunawakumbuka na kuthamini mchango wao, nguvu yao ya pekee katika kukuza mbegu ya imani. Na sasa niwaalike tukiwa na nia hizo zote, tuanze ibada hii takatifu tukijuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Na kuwasikiliza daima watumishi wako wanapokumbwa na dhiki. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na kukusihi utuopoe na maovu yote, ili tutumikie daima kwa furaha kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Wafalme. Naamani alishuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akisimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana asemavyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bahara wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Wimbo wa katikati.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wake, mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki, ameidhihirisha haki yake.
Imeuona wokovu wa Mungu wetu. Shangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni, imbeni kwa furaha.
Somo la pili, somo katika kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Kumbukeni Yesu Kristu aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahili mambo yote, kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristu Yesu, pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Na kama tukimwamini yeye, hudumu. Kama sisi hatutaamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Hili ndilo neno la Bwana.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, asema Bwana, nami nawajua nao wanifuata, nami nawajua, nami nawajua, nawajua nao wanifuata.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Wapendwa wanafamilia Mungu, tukianzia na wale wote waliotoka mbali, lakini na wenyeji wetu, herini na baraka kwa siku hii ya leo.
Asante na kwako pia.
Zaidi sana kwenu ninyi wanarudi, hongereni kwa zawadi ya imani.
Asante.
Mbona mshangilii Mungu? Au zawadi ya imani ilikuwa haki kwenu? Kila kitu kinachoitwa zawadi ni upendeleo ambao tunaupata kutoka kwa Mungu, na kwa namna ya pekee ninyi wanarudi mnapata upendeleo huo. Kila jubilei ni zawadi, hasa hizi za imani ni zawadi. Ulimwenguni mwaka huu tunafanya jubilei ya miaka 2025. Tunaona ni fursa ya kumgeukia tena Mungu, kumshukuru, kumuomba na kumwambia kuwa tunathamini tunda hili la miaka 2025 ya kuwa na imani yetu kama Wakatoliki, Wakristo wa Katoliki, lakini kwa namna ya pekee pia kama watu ambao tunahitaji zaidi kupokea zaidi kutoka kwake. Na ndio maana mwaka huu kumekuwa na maadhimisho mengi na makubwa ambayo yanaelekeza kuinua mioyo yetu kwa Mungu wetu. Na maadhimisho haya yanaendelea. Tukiwa katika maadhimisho hayo, wenzetu wanarudi wao pia wakiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka 2025, kwa namna ya pekee wao wameona tunda hilo la imani kwa mara ya kwanza katika maeneo yao miaka 50 iliyopita. Tumshangilie Mungu. Kwa sababu katika miaka 50 hiyo wameshuhudia na wameungana na ulimwengu mzima. Na ndio maana wanapofanya hii miaka 50 hawasiti kusherehekea pia au kufanya na wale wengine wote ambao tayari walishashuhudia tunda hilo kwa miaka 2025 iliyotangulia. Kwa hiyo ni zawadi ya imani. Kila zawadi ambayo inatoka kwake Mungu inabidi itambuliwe, ipendwe, itunzwe na ihifadhiwe vizuri. Kuna ninyi ambao mna miaka hii 50, tambueni thamani ya zawadi hiyo, itunzeni zawadi hiyo na jitahidini sana kuipenda zawadi hiyo. Ni kwa namna hiyo tu ndio mnaweza kweli kuendelea kumfanya Mungu akawa karibu zaidi nanyi, akaendelea kushirikiana nanyi, na kila mtakapomuita ataitika. Lakini msipothamini zawadi ya imani, msipoipenda, msipoijali, msipoitangaza na kuwahimiza wengine, basi tutakuwa tunakosa sehemu kubwa, na kosa lenyewe ni lile ambalo lipo katika mafundisho yetu au swali letu la katekisimu la sababu ya kumjua Mungu. Mungu alituumba tufanye nini? Kwanza tumjue, tumpende, tumtumikie. Sasa haya tunaweza tu kama kweli tunathamini hiyo zawadi ya imani ambayo tunayo. Leo sisi tumekuja tufurahi pamoja nanyi kwa sababu imani ilikuwepo hapa na inaendelea kuwepo hapa. Lakini tumekuja pia kuhimiza na kusisitiza, tunzeni, endelezeni na ikue zaidi na zaidi hiyo mbegu ya imani, hata iweze kweli kuwavuta watu wengi zaidi wakampokea Mungu na wakajua nini wanachopaswa kukifanya katika maisha yao. Katika masomo yetu tumeyasikia yanaongelea kwa kweli, dhana kubwa ni hii ya kushukuru. Wanarudi, tumekuja kushukuru pamoja nanyi. Tunajua wazi kuwa ninyi peke yenu mngeweza kushukuru, tena mngeshukuru vizuri sana, lakini kwa sababu tunajua kuwa imani ni yetu sote, na sisi tumekuja kushukuru pamoja nanyi kama sehemu ya jimbo letu hili kuu la Dodoma. Ninyi ni kiungo muhimu kizuri na kinachopendeza katika jimbo letu, na ndio maana tumeona kuwa sisi pamoja na mapadri na watawa hawa na watu waamini walei kutoka sehemu mbalimbali na vyama vya kitume tufike tuseme asante Mungu kwa zawadi hii kwa ajili ya watu wako na kwa ajili yetu sisi sote. Katika somo la kwanza tunamkuta Naamani ambaye anakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuponywa ukoma. Lakini kabla ya hapo, Naamani huyu alikuwa ni jemedari au kiongozi hodari vitani, ameongoza vikosi mbalimbali na kupata ushindi mkubwa. Naamani alisifika na alikuwa mtu maarufu kweli kutokana na jitihada yake hiyo kubwa na nzuri ya kujitoa bila kujibakiza katika vita ambayo ilimletea ushindi mkubwa. Lakini pamoja na hilo jambo kubwa zuri na la pekee, Naamani alikuwa na ugonjwa wa ukoma, ugonjwa ambao kwa nyakati hizo alipaswa kutengwa, alipaswa kuwa mbali na watu wengine ambao hawana ugonjwa, kwa sababu ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa wa kuambukiza. Na nyakati zile, hata nyakati za Yesu, wafuatao walitengwa: masikini, wenye ukoma, vipofu na mtu yeyote mzima ambaye hakuwa amebahatika kupata mtoto. Hawa walitengwa, waliwekwa mbali, waliwekwa pembeni. Sasa hapa katika leo tuongelee juu ya wote, tunaongelea juu ya habari ya Naamani ambaye ni mkoma. Lakini ukoma ulikuwaje nyakati zile? Wakoma na wenyewe walitengwa, na walivyotengwa walikuwa na vazi lao rasmi. Walivaa nguo kwanza zilizochakaa chakaa na wakawekwa pembeni kwenye pori huko au kwenye mapango au sehemu fulani ambayo imesetwa ili wasije wakawaambukiza watu wengine. Na zaidi ya hapo, wakoma walipaswa wao wenyewe kuimba au kupiga kelele Kama mara 4 hivi kila wanapokutana na mtu mzima au kwa mbali, ili asiwakaribie. Mimi ni najisi, mimi ni najisi. Hii ilikuwa ni utaratibu huo, na walipaswa kufanya hivyo ili ndio sheria ilipitishwa ya mtindo huo. Kwa hiyo mkoma alikuwa ni kama mtu mfu, nusu mfu, maisha yake hayaeleweki, yapo yapo tu, hayana thamani. Kwa hiyo ni watu waliodharauliwa sana. Lakini sasa inakuwaje kuwa Naamani pamoja na ukoma wake anachukuliwa na anakuja kuongoza jeshi na kupata ushindi? Ni hiyo karama ambayo Mungu amemjalia ilifanya kuwa yeye awe tofauti na wengine, awe pembeni, atengwe, akafanya kazi pamoja na wengine, lakini kwa masharti ya karibu. Yupo binti mmoja Mwisraeli ambaye alikuwa amechukuliwa utumwa. Alipokuwa ameenda huko utumwa, basi yeye akakutana na mke wa Naamani, akamwambia kuwa mtu huyu mbona anafanya mambo mengi mema na mazuri, aende kwa nabii ili aende akamponye ukoma wake. Yule mama hakuelewa, kwa sababu ukoma wa Naamani wa muda mrefu na kupona ukoma kwa nyakati zile ilikuwa ni shida, watu walikuwa wanakufa nao, hakukuwa na dawa. Lakini aliposikia hivyo akamwambia Naamani. Naamani akasema basi kama yupo huyo nabii katika Israeli, ngoja niende. Wakaenda kwa nabii Elisha. Elisha akamwambia nenda ukajichovye mara 7 katika mto Yordani. Hapo akasita, akasema hivi kuwa kwa nini niende? Mbona kuliko tuko kuna mito mikubwa sana, Yordani una nini huu? Alisita mwanzoni, akapata kigugumizi, akataka kutokwenda, lakini wenzake wakamshauri, kwani kuna ugumu gani? Akakubali, akatoka kweli, akaenda Yordani na akajichovya mara 7. Muujiza ukatokea, ngozi yake ikabadilika, akawa mtu mwema mzuri asiye na ukoma tena. Akarudi kumshukuru nabii Elisha. Nabii Elisha akakataa zile shukrani kwa sababu yeye sio Mungu. Anayeponya ni Mungu na wala sio mwanadamu. Isipokuwa Mungu ana uwezo wa kumtumia mwanadamu kupitisha neema na baraka zake. Na kwa sababu hiyo Naamani akatambua wazi kuwa Mungu ni wa ajabu, Mungu wa Israeli ni wa pekee mno. Akaenda akasema kuwa sasa hatutatoa sadaka za kuteketezwa kwa mtu yeyote isipokuwa kwa Mungu mwenyewe. Na ndiyo sababu ya kwenda ya kutaka kutoa hizo bangala 2 za udongo, kuwa sasa hatutoi tena sadaka za kuteketeza, tunamwendea Mungu mwenyewe kwa sadaka zetu ili azibariki. Akamshukuru Mungu katika mtindo huu. Somo hili linatufundisha mambo mengi, yafuatayo ni ya muhimu. Kwanza, tuwe watii. Tuwe watii kwa neno la Mungu. Mungu anasema kwa kutumia vinywa vya watumishi wake. Najua kuwa watumishi wake ni wengi, wapo manabii, wapo watumishi mbalimbali. Kwetu katika kanisa letu kuna maaskofu, kuna mapadri, kuna watawa, kuna makatekista na ndugu zetu wengine ambao tunaishi nao kabisa, viongozi wetu. Mungu anaweza kuwatumia watu hawa kuleta neno lake. Kama neno ni jema na ni zuri, tusikatae, tusisite, tupokee ujumbe na tuufanyie kazi kama alivyopokea Naamani. Lakini la pili ni kuona kuwa utii unalipa mambo makubwa kama alivyotendewa Naamani. Alivyotii alipona tatizo lake lililokuwa linamsumbua miaka mingi. Na ndivyo ambavyo hata sisi tukitii katika maisha yetu, Utii utatutendea miujiza, mradi tu tujitahidi kweli kuelewa kuwa tunatii katika nini na lipi na lina faida gani katika maisha yetu. Katika somo la Injili tumekutana pia na habari ya hawa hawa wakoma, lakini sasa wapo 10, sio tena mmoja kama Naamani, lakini wapo 10. Wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi moja wanaitwa Wayahudi na wengine hawa Wasamaria. Sasa kwa Wayahudi na Wasamaria nyakati hizo walikuwa hawaelewani, na tofauti zao zilikuwa ni za tofauti za kisiasa, kijiografia, lakini na kidini pia. Kwa baada ya wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi na walivyokaa pale, baadaye utawala ule uligawanyika katika sehemu mbili, utawala wa kaskazini na kusini. Utawala wa kusini ndiko kulikokuwa na hekalu la Yerusalemu, ambako walikaa, kulikuwa na makabila mawili tu. Makabila mengine yote yalikuwa kaskazini. Lakini kwa sababu haya mawili yalikuwa huku na kwa sababu tawala mbili zimeshagawanyika, lakini wao wa kaskazini walipaswa kuja kutolea sadaka zao katika hekalu la Yerusalemu, jambo ambalo liliwaingiza katika mahangaiko makubwa, na baadaye yule mfalme wao akaamua kutengeneza huko huko Betheli sehemu yao ya kuabudia. Ilipofanyika hivyo, na hawa wa kusini wakakasirika, hasira zao zikawa ni kubwa kiasi kwamba zikawavuruga kutoka katika hali ya kawaida mpaka wakamlalamikia Mungu. Wakachukuliwa tena utumwa, wakapelekwa utumwani Babeli. Lakini wanajua taratibu zao zote zilikuwa sawa kati ya hao wa kaskazini na hao wa kusini. Walipoenda Babeli, hawa wa kaskazini wakawa wameingiliwa na makabila mbalimbali. Mfalme wa Ashuru alileta pale makabila mbalimbali ambao wakaoleana pale. Kwa hiyo wakaoana mle, wakachanganya damu na wakachanganya pia hata tamaduni za kidini. Kilichofanyika ni kwamba sasa wakawa wanaabudu miungu mbalimbali, wakaabudu mpaka na miungu ya kipagani na Mungu huyo wa kweli. Wakati wanarudi sasa, wana wa Israeli wanatoka utumwani kule Babeli, wanaingia huku, wakakuta wenzao tayari wameshabadilika kutoka katika ile hali waliokuwa nayo mwanzoni, jambo ambalo liliwaudhi sana na wakakasirika sana na wakawachukia sana, wakaona kuwa hawa sio Waisraeli wenzetu tena, ni watu waliochanganya damu. Na makao yao makuu kwa sababu ilikuwa kule Samaria, wakaitwa hawa ni Wasamaria. Kwa hiyo Wasamaria walionekana ni watu waliochanganya damu, wapuuzi, hawana msimamo, ni watu wapo tu ambao hawamjui Mungu, hawaelewi chochote katika maisha hasa ya kiimani. Hiyo ilileta vurugu kubwa, na ndio maana hawakuweza kukaa pamoja, kwa sababu hakuna yeyote anayependa kudharauliwa, kupuuzwa, kunyanyaswa au kusemwa vibaya mbele ya watu wengine, jambo lililopelekea mpaka hizi sehemu mbili zikagawanyika katika mgawanyiko mkubwa sana, mpaka wakati kipindi cha Yesu anakuja amekuta mgawanyiko huo upo na mambo yanaendelea. Sasa hawa watu wawili walikuwa hawakai pamoja, lakini leo tunaona kuwa hawa wote walikuwa pamoja, kuwa shida zinawaunganisha watu. Tatizo lao la ukoma liliwafanya kuwa wasahau tofauti yao, kuwa mimi Msamaria, mimi ni Myahudi. Kwa hiyo wote walikaa wanaimba wimbo mmoja wa kuomba huruma ya Mungu kuwa tupone katika taabu hii. Na basi ni ukweli kuwa wakaponyeshwa katika taabu ile. Lakini ona dhambi ya mgawanyiko ilivyo mbaya. Walipopona tu wakarudia tena mgawanyiko wao. Wale 9 ambao ni Wayahudi hawakurudi kushukuru tena, akagawanyika. Huyu mmoja ndiye aliyerudi kushukuru. Maanake mgawanyiko umerudi tu pale. Na tunakumbuka pia hata baba yetu wa taifa alikuwa anatushauri kuhusiana na mambo ya huu muungano huu. Akasema kuwa muungano, dhambi ya muungano tukishaiharibu hatuwezi kuijenga tena.
Kwa sababu leo tunaongelea juu ya habari ya Watanganyika na Wazanzibar, lakini hiyo dhambi haiwezi kuisha katika habari hiyo. Watakapokuwepo Wazanzibar peke yao wataitwa Wapemba na Waunguja, au sisi huku Wabara tutaanza kugawanyika, wa kaskazini na wa kusini. Wengine watasema tutaenda mpaka kwenye makabila, mimi Msukuma, mimi Mnyamwezi, mimi sijui Mdengereko, mimi ni nani, tunaenda hivyo. Yaani shida ya dhambi ya kutengana ni nzito. Kwa hiyo hawa walirudia tena habari ya kutengana kwao, lakini huyu mmoja alirudi kushukuru Mungu, na Yesu akamuuliza, wale wengine wako wapi? Hakuonekana mwingine wa kurudi? Hatujui habari zao, waliondoka wale moja kwa moja tu. Au ni kiwewe cha kupona ukoma, au ni dharau kuwa hatuwezi kurudi na huyu mshenzi, au basi ni kiburi tu cha watu ambacho wanakuwa nacho katika maisha yao. Ndicho kilichotokea. Sasa tunachojifunza sisi katika somo hili, swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Shukrani ni hitaji la msingi sana la mwanadamu. Shukrani ni neno linalokumbusha au tunahitajika sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu, si tu kwa mema ambayo anatujalia, lakini hata kwa magumu au hali mbalimbali ambazo tunapitia katika maisha yetu, tunapaswa kushukuru. Kushukuru ni kuonyesha kuwa tunathamini, tunapenda na tunaenzi hicho tulichopewa. Leo wanarudi, tumejumuika pamoja kumshukuru Mungu, kuenzi na kuthamini hicho ambacho Mungu ametupatia sisi, yaani zawadi ya imani. Shukrani ni zaidi ya hisia. Unaweza ukaonyesha hisia zako mbalimbali, lakini shukrani ni zaidi, ni tendo la ibada. Tunasoma katika Zaburi ya 100 aya ya 4 na nukuu, ingieni malangoni mwake kwa shukrani, nyoani mwake kwa kusifu. Hapa tunaona kuwa shukrani ndio inayokupa kibali cha kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Unaposhukuru unaingia katika mstari ule wa Mungu. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, atuweke karibu naye. Tunapomshukuru Mungu tunatambua tabia yake, baraka zake, kazi yake katika maisha yetu. Shukrani ya kweli huanza kwa kumtambua kwamba kila baraka imetoka kwa Mungu na ni ya thamani katika maisha yetu. Sisi hii neema ya imani ni baraka, tuitambue kama ni tunda na ni bidhaa adimu katika maisha yetu, katika imani yetu. Mtume Yakobo katika waraka wake sura ya kwanza mstari wa 17 anasema hivi, ninanukuu: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hiki chema ambayo ni imani imetoka kwa Mungu, ni neema, ni baraka, ni uchaji kwetu sisi. Tuendelee kujibidiisha katika imani hii, tusiipoteze hata mara moja. Na kwa kumtambua Mungu kama chanzo cha hayo yote, tunapaswa kumwendea yeye kwa moyo wa uchaji na shukrani kubwa. Shukrani hutufanya tuwe imara, ikitukumbusha juu ya utoshelevu wa Mungu katika kila hali ya maisha yetu. Wakati mgumu sana ni wakati wa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na tulio wengi tunajikita na kujibidiisha wakati wa mahangaiko au ya kiafya au ya kiuchumi au ya kisaikolojia, tunamkimbilia Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine Tunaposhindwa kupata majibu kutoka kwake Mungu ya haraka kama vile sisi tunavyotaka na kupenda, tunahama kwa miungu mingine kwenda kuangalia misaada huko na kwenyewe tuipate. Tutulie, tubaki katika huyu ambaye yeye anatupenda na kututhamini katika maisha yetu yote. Moyo wa shukrani wakati wa majaribu ni matokeo ya wewe kuamini kuwa Mungu yupo pamoja nawe na ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Tunamkumbuka Paulo na Sila, wanatupa mafunzo mazuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 25. Wakiwa gerezani na wakiwa wamepigwa, waliomba kuimba nyimbo za shukrani kwa Mungu. Ibada yao haikumtukuza Mungu tu, bali pia ilisababisha ukombozi wa kimiujiza. Kwanza gereza lilifunguliwa, lakini pia hata walinzi wa lile gereza waliomba wokovu, waliomba wabatizwe, waliomba wawe Wakristo kwa sababu ya njia ya miujiza. Lakini hiyo imesababishwa na Paulo na Sila kumwimbia Mungu nyimbo za shukrani. Wanarudi leo, tunaitwa, tunaalikwa tumwimbie Mungu nyimbo za shukrani. Atufungulie katika mahangaiko mbalimbali tulionayo, atupitishe katika nyakati ngumu tunazopitia, ili na sisi tukawa huru, tukawa na amani, wenye mafanikio na utulivu wa roho na mwili. Shukrani si jambo la mara moja, ni mtindo wa maisha au lifestyle. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 ya 17 inasema, na nukuu, lolote mfanyalo lifanyeni kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba yenu. Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu hiyo, tunachofikiri, kuwaza, kutenda na kufanya kitanguliwe na moyo wa shukrani. Shukrani ndiyo inatengeneza mtazamo mzima juu ya maisha yetu. Inabadilisha jinsi unavyoongea, inabadilisha mtindo wa kutenda na inasaidia kuhusiana na wengine, na pia inatuweka kuwa na watu wenye upendo na amani na wenzetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie hilo pia katika maisha yetu. Kwa kumalizia, kwenye utangulizi nimesema kuwa mbegu hii ya miaka 50 imechangiwa na watu mbalimbali. Mbegu hii ya imani, wengine tunao hapa katika adhimisho hili, wengine hatunao. Tuone kila aina ya sababu sisi pia kuwashukuru wote waliopita na kufanya utume wao katika maeneo haya. Mbegu yao ya imani ndiyo hii ambayo tunaiona sasa, na tuendelee kuwaombea ili huko waliko wawe wema na watimize wajibu wao wa msingi wa utume huu mkubwa na wa pekee. Lakini pia tujiombee sisi wenyewe katika imani yetu iendelee kukua zaidi na zaidi, na Mungu apate sifa katika hili. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tusimame tuikiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu.
Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kutoka kwako, e Muumbaji wetu.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristu ametukomboa katika utumwa wa Shetani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru e Mungu kwa zawadi ya wote waliopanda mbegu ya imani katika parokia hii, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao wapo sasa hapa na wanaendelea kuendelea kumwagilia mbegu hii ya imani, watie nguvu na ari ya kutimiza wajibu huo wa msingi na wa lazima kwetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea ambao wapo katika vituo vingine waendelee kutimiza kazi hiyo ya imani kwa upendo mkubwa, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Na wote ambao sasa wamerudi kwako, tunawaombea uwapokee na wapumzike kwa amani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kukutolea wewe Mungu wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, ulimtoa mwanao kwa ajili yetu, ili kwa hisani yake atuopoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba upokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya kukushukuru kwa jubilei, kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, takatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana, Hosana juu, juu mbinguni. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu Na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu natia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akashukuru, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanayo yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie na matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa jimbo letu, na Mtakatifu Kizito msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo sasa unasafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu Leo wa 14 na Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya na Askofu Msaidizi Wilbrod Henry Kibozi, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako akusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tumsifu Yesu Kristu. Sasa ni wakati wa kukomunika. Wanaoruhusiwa kukomunika ni Wakatoliki waliojia tu.
Ee Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mkate huu wa uzima, napenda kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa wema wako. Tujalie tuzidi daima kuelekea utukufu tunaotumaini kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.